Nawashukuru sana kwa kuamua kuja kushiriki na Waafrika na vyama vya Afrika, na hii inathibitisha kwamba China ni tofauti na nchi zingine na kwamba Afrika tuna wajibu sasa wa kushirikiana na China katika masuala mengi. Sasa ni wakati mwafaka wa China kutoa sapoti kubwa kwa nchi za Afrika, kwa sababu Afrika inawathamini wa China na Wachina wana wajibu kureciprocate kwa kusaidia nchi za Afrika katika maendeleo ya kweli. Mashirikiano ya kiuchumi sasa hivi yanahitajika zaidi. Yanahitajika zaidi kwa ajili ya maendeleo ya Waafrika. Waafrika wanaweza wakipata sapoti nzuri kwa marafiki zao kama China. Zaidi ya hapo, China inashirikiana na Umoja wa Afrika katika kuimarisha amani na usalama barani Afrika kwa kutoa fedha, mafunzo kwa walinda amani kutoka nchi za Kiafrika. Wanatoa vifaa vya kijeshi na pia China inaongoza kwa kuwa na walinda amani wengi kwenye bara letu. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa China. Kwa ujumla, naweza kusema kuwa ushirikiano kati ya China na Afrika kwa sasa umefikia kiwango cha juu sana. Na jambo la kufurahisha ni kwamba ushirikiano wetu umejengwa kwenye misingi ya kuelewana na kuheshimiana. Na hii ndiyo sababu misaada ya China kwetu katika nchi nyingi za Afrika imekuwa haiambatani na masharti yoyote. Na hili ndiyo haswa nchi za Afrika tunataka. Hatuhitaji masharti, tunahitaji maelewano. Ushirikiano ambao sote tunajiona tupo sawa na sote tunanufaika. Tunawashukuru sana marafiki zetu hawa wa China kwa kuheshimu misingi hii. Asanteni sana.